Napenda sana kuwapongeza shirika la Chama cha Watu Wenye Ualbino TAS tawi la Kahama kwa kuadhimisha miaka 40 kuhusu uelewa wa watu wenye ualbino. Shirika la Life Securing and Relief Services limekuwa likishirikiana na Chama cha Watu Wenye Ualbino TAS Kahama kwa takriban miaka 3 katika mradi wake wa eLink ambao unafadhiliwa na shirika la Lilian Foundation la Uholanzi. Kwa ujumla, shirika la Life Securing limekuwa likitoa elimu kuhusu hali, sababu na changamoto zinazohusu watu wenye ualbino. Watu wengi wamekuwa wakifikiri kwamba ualbino ni mkosi au ni mtu anayezaliwa kutokana na tabaka la jamii fulani. Lakini leo hii tunapenda kuelezea ukweli kuhusu ualbino. Ualbino kwa kifupi ni hali ya kurithi kutoka vizazi na vizazi.
Siku ya Juni 13 ni siku ya maadhimisho ya kukuza uelewa kwa jamii kuhusu ualbino, hali na sababu na changamoto zinazowakabili watu wenye ualbino. Siku hii ilianzishwa kwa sababu maalum, sababu watu wenye ualbino walikuwa wakitengwa, wakinyanyapaliwa upande wa elimu, upande wa kijamii na upande wa mambo mengine, hasa kiuchumi na masuala ya kifamilia. Ndio maana siku hii ikaanzishwa, na toka ianzishwe sasa hivi uelewa umeanza kuleta manufaa kwa jamii. Watu wenye ualbino hawatengwi, hawabaguliwi ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Sasa hivi jamii baada ya kuelimisha wanatuchukulia kama sisi binadamu.
Okay. Na ukilinganisha na zamani ilikuwaje?
Zamani walikuwa wanatutenga, wanatuona kama sisi hatufai, kama sisi watu, kama sio sisi watu. Lakini sasa hivi tunaishukuru sana serikali kwa kututetea sisi watu wenye ualbino Tanzania. Tunaweza tukashiriki uchaguzi kama vile tukachaguliwa kusimamia kwa mfano kazi mbalimbali, kwa mfano mashuleni, ofisini, kuajiriwa.